Binti alimtongoza mshikaji aliyekuwa rafiki yake kwa miaka 7. Na kuheshimu kama dada yangu, ukitaka urafiki wetu uishe endelea kuniambia huu ujinga. Kesho yake Mwamba alimtambulisha girlfriend wake kwa rafiki yake. Binti aliumia sana, akaenda kulilia bafuni. Baby, hakuna haja ya kuwa na wivu, mimi na huyu mwanamke ni marafiki wa kawaida.
Kama sisi ni marafiki wa kawaida tu, kwa nini juzi usiku alinikisi? Nisipoangalia huyu mkaka atanichezea.
Kesho yake binti alipigiwa simu na Mwamba. Leo nataka nikupe zawadi ya Krismasi.
Sasa hivi wewe una mpenzi wako, hutaki kunipa mimi zawadi?
Mpenzi wangu hana shida na urafiki wetu. Jioni binti alienda kufata zawadi yake. Alipofungua boksi la zawadi, alikutana na cheni ambayo mshikaji aliahidi atamnunulia miaka kibao iliyopita. Binti akafurahi kuona mshikaji anamjali. Mpenzi wangu ndo amekuchagulia zawadi ya hii cheni. Binti alishukuru kwa kuumia. Mwamba alimuita mshikaji wake, akataka kumuunganisha na huyu binti.
Mimi nalitaka lenyewe, lenyewe linaniletea rafiki yake.
Umezingua sana kuchagua kuwa mwandishi wa habari. Waandishi wa habari wanalipwa mishahara midogo sana. Wewe ni kimbaumbau sana. Sidhani kama una uwezo wa kubeba mimba. Binti aliinuka kwa hasira akamwagia maji.
Kwa hiyo umemleta rafiki yako hapa ili aje kunitukana, sio?
Jamaa alijaribu kujitetea, binti akaondoka kwa hasira. Njiani binti akakutana na mshikaji waliyesoma naye shule ya msingi. Mwamba alimwalika binti kwa ajili ya kupata chakula cha jioni. Jamaa alipata wivu baada ya kumwona binti ameondoka na mwanaume mwingine. Usiku jamaa alimsindikiza binti hadi nyumbani kwake akaondoka. Mwamba alikuwa anamsubiri binti nje. Kwa nini ulienda kula na yule jamaa?
Mimi kwenda kula na ule kaka, wewe kinakuhusu nini? Niache.
Binti akaondoka, mshikaji aliumia sana. Kesho yake Mwamba alienda nyumbani kwa mwanamke na chakula, akafunguliwa mlango na yule mshikaji. Hakujibu salamu, aliingia ndani kwa hasira. Binti alimpa jamaa taulo. Oya, sikujua kwamba nitakukuta hapa. Nimeleta chakula kwa ajili ya watu wawili tu. Tutaonana kesho.
Baki bwana, tule chakula.
Binti akaondoka. Oya, acha mazoea na huyu mwanamke. Nimekuwa nikimpenda kutoka shule ya msingi, siwezi nikamwacha kirahisi. Binti aliporudi kutoka kuoga, wakajifanya kama walikuwa hawagombani. Mshikaji alimenya kaa akataka kumpa yule dada. Huyu dada alagi kaa, hiyo kaa nipe mimi. Mshikaji aligoma kumpa. Ulikuwa unapenda sana kula kaa, uliacha lini kula kaa? Au ulikuwa unajifanya upendi kaa ili umfurahishe mshikaji?
Ni kweli, nilipogundua kwamba rafiki yangu anapenda kaa, nikawa nampa kaa zangu zote shule. Nilijifanya na aleji nazo nikila naota vipele.
Kumbe hauna allergy na kaa?
Mm.
Je, nani kati yao atajishindia penzi la binti? Comment hapo chini kama unahitaji maelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inahusiana na changamoto wanazokutana nazo wanawake ambao ni watoto wa kwanza kwa familia zao. Pia hapo chini kuna story inahusiana na maisha halisi ya asilimia kubwa ya single mothers. Pia hapo chini kuna story inahusiana na bibi harusi alilala na rafiki wa karibu wa bwana harusi siku moja kabla ya harusi yao. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usilike, usubscribe, usicomment, usishare. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangie cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu ndefu ziko kibao hapo chini.